Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Kwa hiyo awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema na kutuwezesha kuustana. Juni ya kila mwaka nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati wa maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakipinga mfumo wa elimu ya kibaguzi nchini South Africa. Mwaka 1991 viongozi wa Umoja wa Nchi za Afrika walifanya uamuzi wa kuienzi siku hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya mauaji ya watoto hao. Maadhimisho haya sasa tunayatumia serikali pamoja na wadau wote wa maendeleo na ustawi wa mtoto katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kutathmini hali ya upatikanaji wa haki, ulinzi na usalama wa mtoto kwa lengo la kuboresha ustawi na maendeleo ya watoto. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2020 ni mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Na kauli mbiu hii tumeitohoa katika kauli mbiu ya Kiingereza ambayo inazungumza Access to Child Friendly Justice in Africa. Kwa sisi tumeitohoa katika mazingira ya Tanzania, tukaona tuje na kauli mbiu ya Kiswahili inayosema mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Kauli mbiu hii inasisitiza kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia mashauri ya watoto na changamoto nyingine zinazochangia watoto kukosa haki zao za msingi. Mifumo hiyo kama tulivyoiangalia katika nchi yetu Tanzania ni pamoja na uendeshwaji wa mashauri ya watoto waliokinzana na sheria, uendeshwaji wa makao ya marekebisho ya tabia za watoto waliopata hukumu, taratibu za kuwasili mtoto, utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, utoaji wa ushahidi mahakamani na utekelezaji na usimamizi wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Ndugu wanahabari, kwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza nchi za Afrika kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia haki za watoto, Tanzania pia tunatumia nafasi hii kujitathmini kuhusu mifumo yetu ya utoaji haki za watoto kama ilivyoelekezwa kwenye mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 ambao nchi yetu iliuridhia mwaka 2003. Katika suala la huduma za ustawi wa jamii, serikali imeendelea kutoa huduma za ustawi wa jamii katika mahabusu 5 za watoto ambazo ziko Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hiyo watoto ambao wako katika mgogoro au mkinzano na wa sheria hatuwachanganyi katika mahabusu za wakubwa. Kwa hiyo tunazo mahabusu 5 za watoto katika mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Mahabusu hizi zinatoa huduma za msingi ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na unasihi wakati watoto hao wakiendelea kuhudhuria mashauri yao mahakamani. Na tukiangalia katika mwaka wa 2019-20 watoto 138 waliwezeshwa kupata huduma hizi za ustawi wa jamii katika mahabusu 5 za watoto ikilinganishwa na watoto 354 mwaka 2018-19. Katika eneo hili tunatambua kwamba ipo changamoto kwamba mahabusu za watoto hazipo katika mikoa yote, lakini bado ni msimamo wa serikali kwamba watoto ambao wako katika mgogoro na sheria na endapo wana kesi mahakamani kutochanganywa na watu wazima. Kwa hata kama hatuna mahabusu za watoto, tunaendelea Kushirikiana na wenzetu wa jeshi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, magereza, kuhakikisha kwamba watoto wanatengwa. Eneo jingine ambalo tumeendelea kulisimamia ni usikilizwaji wa mashauri ya watoto. Tumeanzisha mahakama maalumu za kusikiliza mashauri ya watoto ambazo zimeongezeka kutoka mahakama 3 mwaka 2015-16 hadi kufikia mahakama 141 mwezi Machi 2020 nchi nzima. Na hapa pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna mahakama maalum za kusikiliza mashauri ya watoto katika wilaya zote nchini. Lakini pale ambapo hakuna mahakama ya watoto, tumeona pia mahakama ile ikiweka utaratibu maalumu wa kusikiliza mashauri ya watoto. Kwa kadhalika, serikali tumefanya mapitio katika baadhi ya vipengele vya sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake ili ziweze kukidhi mahitaji ya sasa katika utoaji wa haki na ulinzi kwa ajili ya ustawi wa mtoto nchini. Na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa mahakama, Jaji Mkuu Ibrahim Chande ambaye ameweka pia msisitizo katika usikilizwaji wa mashauri ya watoto. Amekuwa akitoa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya mheshimiwa mahakimu na majaji kuzingatia pale ambapo kuna mashauri ya kesi za mtoto, ikiwemo kusikilizwa katika faragha, katika usiri, na lazima pia awepo afisa ustawi wa jamii pale ambapo mtoto ana kesi mahakamani na anatakiwa kutoa ushahidi au kutoa maelezo yote. Na tumejitahidi kama serikali pia kuimarisha huduma ya marekebisho ya tabia kwa watoto. Serikali kwa kushirikiana na wadau tunatekeleza programu ya marekebisho ya tabia kwa watoto waliopatikana na makosa katika halmashauri mbalimbali nchini, na programu hii imewezesha watoto waliopata huduma ya marekebisho ya tabia kuongezeka kutoka watoto 91 mwaka 2015-16 hadi watoto 501 mwezi Machi 2020. Na lengo letu sisi kama serikali, pale ambapo mtoto alikuwa katika mgogoro na sheria na akakutwa na hatia, kwa hiyo sheria ya mtoto inatutaka badala ya kumhukumu yule mtoto, tunachotakiwa ni kurekebisha sheria ili tuweze kumrudisha katika jamii akiwa ni mtoto mwenye maadili na tabia njema. Jingine ambalo tumeendelea kulishughulikia ni kuimarisha haki za watoto katika ngazi za mikoa na halmashauri, ambapo tumeshirikiana na Jeshi la Polisi kuanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo 427 nchi nzima kwa lengo la kuwezesha matukio ya ukatili wa jinsia na watoto kuripotiwa katika vituo hivyo na kuwezesha watuhumiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa askari zaidi ya 490 wanaohudumu katika madawati haya ya jinsia na watoto. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kusimamia mfumo wa utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, ambapo tukiangalia kuanzia mwezi Juni 2017 hadi Machi 2020, jumla ya watoto 167 walipata huduma katika nyumba salama 9 ambazo tunazo katika mikoa ya Arusha, Iringa, Kigoma, Mara, Manyara, Morogoro na Mwanza. Lengo letu pia kama wizara kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ni kuhakikisha kwamba tuna hizi nyumba salama kwa ajili ya watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili katika halmashauri zote. Sababu pale unakuta mtoto labda amelawitiwa na mzazi au na mlezi wake, na labda hakuna ndugu wa karibu wa kuweza kukaa na yule mtoto. Kwa hiyo tunatumia hizi nyumba salama kwa ajili ya kuwahifadhi kwa muda, na pale ambapo atatokea ndugu wa karibu au atatokea mtu ambaye yuko tayari kukaa na yule mtoto, kwa hiyo tunampeleka kuishi naye. Lakini pia tuna fursa kwa watoto, kuna fursa kwa watoto katika utoaji wa ushahidi mahakamani pamoja na utekelezaji na usimamizi wa sheria. Ndugu wanahabari, serikali pia imeendelea kutoa huduma za malezi ya kambo na kuwasili watoto walio katika mazingira hatarishi, hususan watoto wasio na wazazi, walezi au ndugu. Huduma hii inalenga kuhakikisha watoto wanalelewa katika mazingira, katika malezi ya familia ya kudumu. Na kwa mfano tukiangalia mwaka 2015-16 watoto 28 waliweza kupata huduma za kuasiliwa, walipata ndugu au wazazi ambao wamewachukua kama watoto wao. Na Takwimu hii imeongezeka hadi kufikia watoto 95 mwezi Machi 2020, na watoto waliopata huduma ya malezi ya kambo wameongezeka kutoka watoto 57 mwaka 2015 hadi kufikia watoto 217 mwezi Machi 2020. Lakini pia kubwa katika awamu hii ya tano tumeendelea na utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2016 inayoelekeza elimu kutolewa bila malipo kwa watoto wote na sera ya mtoto ya mwaka 2018 inayohimiza utoaji wa haki za msingi za watoto ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, kulindwa, kuendelezwa, ushiriki na kutobaguliwa.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.